Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi la leo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambapo wameweza kuitoa taarifa hiyo ama imeweza kuwasilishwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe leo Februari 19 mwezi wa pili mwaka 2024 siku ya Jumatatu, ni kuelekea katika michuano ya kombe la Azam Sport Federation Cup ya mwaka 2023-24, na michuano hiyo inahitajika kuanza ama kutimua vumbi hapo kesho na kuelekea katika mchezo wa kesho ambapo Young Africans wataweza kukipiga na Polisi Tanzania katika michuano ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Na taarifa imeweza kutolewa na afisa habari wa klabu hiyo Young Africans kwa kusema kwamba kesho insha Allah tutacheza mechi yetu ya Azam Sport Federation Cup pale Azam Complex. Na haya ni maneno ya Ali Shabani Kamwe akiweza kuzungumzia mipango ya kusaka utimamu kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad ambao unatarajiwa kucheza ni Februari 24 mwaka 2024. Na mechi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League dhidi ya CR Belouizdad ambapo kumeweza kutolewa mikakati lakini pia taarifa mbalimbali kuelekea mechi hiyo ambapo imeweza kufanyika leo ama taarifa zimeweza kutolewa leo katika mkutano na waandishi wa habari ambapo ilianza majira saa 4 kamili asubuhi katika makao makuu ya klabu ya Young Africans pale Jangwani. Lakini pia ikumbuke kuwa mechi hiyo ama mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans wakiwa wenyeji dhidi ya CR Belouizdad wa Waarabu hawa, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika utapigwa saa 1 kamili usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hivyo kabla ya kuelekea mchezo wa tarehe 24, basi Young Africans wataweza kuanza mchezo wao kuweza kujieka ama ni mchezo wa anasema ni utimamu wa akili, ni katika kuku ya kesho wanakipiga pale Azam Complex dhidi ya Polisi Tanzania katika michuano ya Azam Sport Federation Cup wakiwa wenyeji katika mchezo huo wa kesho. Lakini yeye Ali Shabani Kamwe ameweza kutoa tambo zake kwa kusema kuelekea mchezo wa kesho, kwa kusema kwamba licha ya kuwa na mechi na ugumu wa mchezo wa ratiba ya ligi, tutahitaji kucheza mechi nyingine zilizopo mbele yetu ili kujenga utimamu wa mwili wa wachezaji wetu kuelekea mchezo huo. Hivyo hakuna sababu ya kudekadeka mchezo wetu na Polisi Tanzania FC ipo pale pale Chamanzi kule Morogoro. Tumeonyesha kidogo sumu ama tumeonyesha kidogo sumu ambayo tumeenda kwa ajili ya tumeiandaa kwa ajili ya Mwarabu. Yaani maneno ya Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans Sports Club, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania FC katika michuano ya kombe la Azam Sport Federation Cup, kusema kwamba kesho tutakipiga, hatutaki kudeka, hatujifichi sisi, kwa maana hawezi kuacha vile viporo hawezi kuviacha. Lakini hii ni michezo ya awali kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ni kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Lakini kama inavyojulikana kuwa kuelekea mchezo huo kauli mbiu ama hamasa kuelekea mchezo huo ni wamelipa jina mechi hiyo kwamba ni mwendo wa Pacome Day, kwa maana ni mwendo wa kupaka blichi, kwa sababu Ali Shabani Kamwe aliweza kufunga kusema kwamba tulianza na mtoko wa Maxi Diaz Zike Bakadei na GSM Day, na mchezo wetu wa awali wa CR Belouizdad na wengine tuliweza kuwafurahisha na namna ambavyo timu ilicheza, lakini tukahuzunishwa na matokeo ya mchezo huo. Tunakwenda na agenda kadhaa kushinda na kulipa deni la magoli 3. Hivyo kesho kunapigika mechi ya kombe la Azam Sport Federation Cup, na hizo ndizo tambo zake Ali Shabani Kamwe katika mchezo huo pale Azam Complex. Ni kati ya wenyeji Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, ni katika michuano ya kombe la Azam Sport Federation Cup. Mimi ni Official Moto Msemaji, ni follow kule Instagram kwa jina moja la Official Moto Msemaji, lakini pia nenda kule Instagram kwa jina moja tunapatikana tu la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye Mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.